Ndani ya mada yetu ya leo tutakwenda kuangalia makabila 10 na tabia za wanawake ambao wanapatikana katika makabila hayo, yaani makabila 10 na tabia ambazo wanawake wanaopatikana katika makabila hayo wanazo. Kabla hatujaenda mbali, na kusihi usubscribe kwa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii, na kusihi kwa kufanya hivyo hautajutia MB zako kwa sababu moja tu. Kila siku tunajitahidi kuweka masomo ambayo tunaamini yatakusaidia, na kila leo tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Enjoy. Tutaanzia na kabila la Wasukuma. Kabila la Wasukuma ni kabila la kwanza kwa ukubwa katika makabila ambayo yanapatikana katika nchi ya Tanzania. Kabila hili linapatikana katika mikoa ya Shinyanga, Tabora, Mwanza pamoja na Katavi. Wanawake wa Kisukuma ni wanawake wenye adabu sana, wanaheshimu sana wanaume wao, lakini pia wanaheshimu watu wa jamii nyingine. Kasumba ambayo wako nayo wanawake hawa wa kabila la Kisukuma ni tabia ya uchafu. Wanawake wa Kisukuma ni wachafu, hawapendi kuoga na hata usafi wa mavazi yao hufua mara chache sana, na hawaoni noma kuvaa nguo moja ndani ya siku 6 ama siku 7. Kwa hivyo kabila la Wasukuma lina wanawake ambao suala la usafi wao hawajalipa kipaumbele kabisa. Kwa hivyo licha ya kuwa wanawake wenye adabu, licha ya kuwa wanawake wanaopenda kazi, lakini suala la usafi kwao hawajalipa kipaumbele. Kwa hivyo wanawake wa Kisukuma ni wanawake wenye kasumba ya uchafu. Namba 2, tutazungumzia kabila la Warangi. Warangi ni kabila ambalo linapatikana katika mikoa ya Dodoma, Singida pamoja na mikoa ya Manyara. Warangi ni kabila ambalo lina wanawake warembo sana. Lakini licha ya kuwa na wanawake warembo sana, wanawake wa Kirangi wanaonekana kuwa na tabia ambazo hawawezi kabisa kutulia na mwanaume mmoja. Yaani asilimia kubwa ya wanawake wa Kirangi hawawezi kutulia katika ndoa zao. Kwani wanawake hawa licha ya kuwa na figa nzuri, wana rangi nzuri, na wapo ambao huwa wanasema kabila la Warangi wana rangi ya mtume. Kwa hivyo kabila hili lina wanawake ambao ni warembo sana, lakini kasumba yao ni tabia ya kuwa na wanaume zaidi ya mmoja, na kwao kitu hiki huonekana ni kawaida kabisa. Kabila namba 3 ni kabila la Wabena. Wabena ni kabila ambalo linapatikana katika mikoa ya Iringa na kwa wingi sana wanapatikana katika mikoa ya Njombe. Wabena ni kabila ambalo lina wanawake wenye figa, wanawake warembo. Wa asilimia kubwa ya wanawake wa Kibena ni weusi, lakini weusi wao ni weusi wa kung'aa, lakini pia ngozi zao ni laini sana. Licha ya urembo ambao wanawake wa Kibena wanao, lakini tabia zao pia wanawake wa Kibena wanapenda sana kufanya kazi za ndani. Yaani katika maisha yao bila kufanya kazi za ndani, wanawake wa Kibena wanaona ni kama hawajakamilika. Kwa hivyo wanawake wa Kibena ni wanawake ambao wanapenda sana kwenda kuomba ajira za kufanya kazi za ndani, hususan katika mikoa ya Dar es Salaam na mikoa mbalimbali katika nchi hii ya Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania inaonekana kabila la Wabena wanapenda sana kuweza kufanya kazi za ndani. Namba 4 tutazungumzia kabila la Wachaga. Wachaga ni kabila ambalo asilimia kubwa ya wanawake wake ni wanawake warembo, hususani ukizingatia rangi ya ngozi zao ni wanawake wenye ngozi nyeupe, ingawa hawana umbo kivile, shepu si kivile, lakini ni wanawake ambao ni warembo, wana roho nzuri. Kasumba ambayo wanawake wa Kichaga wako nayo ni tabia ya kupenda fedha. Yaani kama unadeti na mwanamke wa Kichaga kwa asilimia kubwa yeye huwa anaangalia kipato kuliko kuangalia mapenzi. Kwa hivyo wanawake wa Kichaga hapa wanapenda sana fedha. Naweza kusema ni kabila namba 1 katika makabila ambayo yana wanawake ambao wanathamini sana pesa, ingawa shepu yao haijajaa kivile. Yani wengi hupenda kuwaita flat screen, lakini ni wanawake wenye roho nzuri. Kwa hivyo kasumba hiyo haiwafanyi waonekane Wabaya katika orodha yetu ya makabila 10. Kabila namba 5, Wanyakyusa. Wanyakyusa ni kabila ambalo linapatikana katika mikoa ya Mbeya, Iringa, lakini pia katika mikoa mbalimbali katika hii nchi ya Tanzania, lakini kwa wingi sana wanapatikana katika mkoa wa Mbeya, kwa sababu mkoa wa Mbeya ndio asili ya kabila hili la Wanyakyusa. Wanyakyusa ni kabila ambalo lina wanawake warembo sana, hususan ukizingatia maumbo yao. Wanawake wa Kinyakyusa bana wana maumbo mazuri sana, miguu yao imejaa, hivyo hufanya waonekane warembo sana katika jamii. Kwa hivyo licha ya kuwa warembo sana wanawake wa Kinyakyusa, lakini ni watu ambao wanachapa kazi sana. Kasumba yao ni unafiki. Wanawake wa Kinyakyusa wanaweza wakakusalimia wakiwa wamepiga magoti, lakini ukiondoka tu wanabaki wanakusema. Lakini tabia ya kabila la Wanyakyusa hususan wanawake ni viumbe ambao wana ukabila sana katika mioyo yao. Yaani ukioa Mnyakyusa tegemea itakuwa ngumu sana ndugu zako kuja kukusalimia. Yaani ndugu zako kuja wakakaa hata wiki moja kwako itakuwa ni mtihani. Lakini watakaokuwa wakipewa kipaumbele na mke wako watakuwa ni watu kutoka kabila la Wanyakyusa, yani ndugu wa upande wa mwanamke watakuwa wana uwezo wa kukaa muda mrefu nyumbani kwako pasi na tatizo lolote. Kwa hivyo Wanyakyusa ni kabila ambalo lina wanawake warembo, wachapakazi, lakini wana unafiki sana na naweza kusema ni watu wenye ukabila sana. Namba 6, tuzungumzie Wazaramo. Wazaramo ni kabila ambalo linapatikana katika mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Pwani. Kabila la Wazaramo lina wanawake ambao ni wazuri kwa kweli. Wazaramo wana maumbo na naweza kusema miongoni mwa makabila ambayo wanajua mahaba, basi huwezi ukacha kuwataja Wazaramo. Licha ya kuwa warembo sana Wazaramo na wanasifika kwa mahaba, lakini pia Wazaramo ni wanawake ambao wanaongea sana, lakini pia ni wavivu na ni wanawake ambao wana matusi kila wakati. Kwa hivyo ukioa Mzaramo, licha ya kuwa fundi wa mahaba, lakini licha ya kuwa mwanamke mrembo sana, jua kabisa Mzaramo ni mwanamke mvivu sana, lakini ni wanawake ambao wanajua namna ya kumchamba, yani anaweza akakuchamba mpaka ukachanganyikiwa. Na nimewahi kusikia wanasema kuwa Mzaramo anaweza akakuchamba mpaka ukafa, lakini sina uhakika kama kuna mtu anaweza kumchamba mtu mpaka akafa. Nadhani ni namna tu ambavyo watu hujaribu kuelezea namna ambavyo Wazaramo wana uwezo wa kumchamba mtu. Kwa hivyo kama umeamua kuoa Mzaramo, tegemea kukutana na tabia hizo. Namba 7 ni Wazigua. Mademu wa Kizigua ni wazuri sana, yani ni kama watoto wa Kagame, ni poa sana, lakini tatizo lao ni moja tu, ni wanawake wabishi sana, na mara nyingi wana utoto mwingi, na mara zote huwa wanajiona wajuaji katika mambo yao. Yani ukioa mwanamke wa Kizigua, jua kabisa ni mwanamke ambaye mara nyingi utakuwa ukibishana naye, na mara nyingi ana kimbelembele ama ana kiherehere. Ni wanawake ambao huwa hawapendi kujishusha kwa wanaume wao. Ni wanawake ambao mara zote huwa wanajiona wapo sahihi. Mara nyingine anaweza akafanya kosa na bado ukimwambia amekosea atakuona ni kama wewe unamuonea. Kwa hivyo Wazigua, kama umeamua kuwaoa, tegemea kukutana na tabia kama hizo. Namba 6, tutaenda kuzungumzia kabila la Wairaki. Wairaki ni kabila ambalo linapatikana katika mkoa wa Manyara, mkoa wa Arusha pamoja na mkoa wa Singida, lakini pia katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania Wairaki wanapatikana. Wairaki ni wazuri sana kuanzia rangi pamoja na maumbo yao. Ni kabila ambalo limebahatika kuwa na wanawake warembo sana. Naweza kusema kwa urembo kabila hili yamkini likashika namba 1 katika nchi ya Tanzania. Lakini licha ya kuwa warembo sana, pia ni wanawake ambao hawawezi kutulia katika ndoa. Kwa asilimia kubwa wanawake wa Kiiraki wana kasumba hiyo. Yaani ukioa Muiraki, suala la tendo la ndoa kwao huchukulia ni kama zawadi. Yaani wanawake wa kabila la Wairaki wao huona kugawa kwao ni kitu cha kawaida sana, na ni ngumu sana kuweza kutulia na mwanaume mmoja. Wairaki ni wanawake ambao hawapendi kazi, ni wavivu licha ya kuwa warembo sana, lakini wanasifika sana kwa kupenda kufanya kazi za baa.
Kwa hivyo kama umeamua kuoa Muiraki, tegemea kukutana na tabia kama hizo. Namba 9, tuzungumzie Wafipa. Wafipa ni kabila ambalo linapatikana kusini mwa nchi hii ya Tanzania katika mkoa wa Rukwa, mkoa wa Katavi, lakini pia Mbeya. Kabila la Wafipa ni kabila ambalo lina wanawake warembo. Asilimia kubwa ya kabila hili lina wanawake wenye rangi nyeusi na nyeupe ni asilimia ndogo tu. Lakini katika kabila hili lina wanawake ambao wanapenda sana ushirikina, yaani ni wanawake wanaoamini sana katika kumroga mwanaume ili awapendwe. Kwa hivyo kabila hili la Wafipa lina wanawake warembo, lakini wanaopenda masuala ya uswahili mwingi, yani ushirikina. Kwa hivyo kama umejipanga kuoa kabila la Wafipa, tegemea kwa asilimia kubwa Wafipa ni washirikina. Kabila namba 1, tuzungumzie Wasambaa. Wasambaa ni kabila ambalo linapatikana katika mikoa ya Tanga pamoja na Pwani. Kabila hili lina wanawake warembo, wanawake wenye maadili. Licha ya kuwa na wanawake warembo na wenye maadili, lakini mwanamke wa Kisambaa anaamini zaidi katika ushirikina. Yaani ili aamini kwamba wewe utatulia naye, lazima akakuroge kwa waganga wa kienyeji ama kama ambavyo wengine huwa wanapenda kuwaita wataalamu. Kwa hivyo wanawake wa Kisambaa hupendelea zaidi kwenda kuwaloga wanaume wao. Kwa hivyo kama umejipanga kwenda kuoa Wasambaa, tegemea kukutana na tabia kama hizo. Kwa leo mimi naomba tuishie hapo. Natumaini kuna vitu vingi ambavyo utakuwa umejifunza katika makabila mbalimbali na tabia za wanawake ambao wanapatikana ndani ya makabila hayo. Ingawa si kwa wanawake wote, lakini tunaangalia idadi kubwa na jamii inasema nini kuhusu makabila hayo. Nikusihi kama ndo mara yako ya kwanza kufungua video zetu, na kukaribisha kuji